Gizani, mimi ninaliona. Unalolifanya umejificha, mimi ninaliona. Biblia yangu ni njema, inaniambia yule mwanamke akashindwa kujizuia, akakimbia mjini, akaenda akawaambia watu ya kwamba njooni, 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 njooni muone huyu mtu ambaye ameniambia mambo yangu. Nimekuja nikwambie mama, nimekuja nikwambie baba, ya kwamba jioni ya leo Mungu yuko kwa ajili yako, na leo atatenda jambo. Tulia, hautaweza kunyamaza. Wewe ulitengwa kwa sababu ni mchawi, lakini Yesu alikuja kwa sababu ya wachawi ili wapone waende mbinguni. Wewe ulitengwa kwa ajili ya ukahaba. Habari njema ni hii, Yesu alikufa kwa ajili yako wewe ili usamehe dhambi uende mbinguni. Sababu ni tasa, hata mume amekukataa. Yesu mtenda miujiza yako ili wewe ufunguliwe. Nimekuja nikwambie leo, ninatamani hapo ulipo usimame kama unaelewa kile ninachokwambia ya kwamba Yesu mtenda miujiza yuko hapa jioni ya leo, yuko hapa jioni ya leo, yuko hapa jioni ya leo, atende kwa ajili yako yale yaliyoshindikana kwa miaka mingi, leo yanakwenda kutendeka katika jina la Yesu. Yesu mtenda miujiza yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Kuna mtu uliteseka, kuna mtu ulionewa, umeonewa kwa miaka mingi, umeonewa kwa muda mrefu. Kuna mambo yamekuwa yakikutesa, kuna mambo hujapata majibu. Nisikilize nikwambie, Biblia yangu inaniambia ya kwamba yeye alikufa, ya kwamba alikufa, alichubuliwa kwa maovu yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Yeye alikufa kwa ajili yetu sisi. Nisikilize mkazi wa Dakawa, jioni ya leo ninakuita, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu ili uwe salama, njoo kwa Yesu ili alete uzima, njoo kwa Yesu ili ayafanye yale yasiyoshindikana, yaliyoshindikana leo yatawezekana, maana yeye alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Wewe uliyeteswa na kansa, jioni ya leo ninakualika. Wewe uliyeteswa na mapepo, jioni ya leo ninakualika. Niko hapa jioni ya leo. Yesu jioni ya leo anakwenda kutenda yule aliyetenda kwa Lazaro, anakwenda kutenda leo. Ninakualika jioni ya leo, ninakualika jioni ya leo. Wewe mama uliyeugua kwa muda mrefu, Bwana leo anakwenda kukufungua. Nimekuletea habari za upendo wa Yesu, na upendo wa Yesu unaambatana na kumwamini yeye na kumpokea yeye, maana ukishampokea ataingia ndani yako, atafanya makao ndani yako, atakusamehe dhambi. Maana kuna magonjwa mengine yamesababishwa na dhambi, maana kuna mateso mengine chanzo chake ni dhambi. Jioni ya leo nimekuja nikwambie ya kwamba utakapochukua hatua ya kutubu leo, nisikilize, dini nzuri haiwezi kukupeleka mahali wala haiwezi kukufanya chochote. Mimi sijaleta habari za dini, nimezileta habari za Yesu mtenda miujiza, maana yeye anatenda miujiza. Nisikilize, mimi nilikuwa kwenye dini yangu nzuri ambayo nimezaliwa nikakuwa nayo, nikawa nationalize, nikafanya mafundisho yote, nikawa nimepakisha kitu kimoja.